Wakati huo Idi Amin alivunja daraja ili kukata mawasiliano ya sehemu aliyoteka yetu ya Tanzania na sehemu ya Tanzania. Kwa hiyo General Kiweru alinipa maagizo, alinipa amri kwamba tuvuke mto Kagera twende katika eneo ambalo Idi Amin alikuwa ameteka, tuangalie strength za adui, tuangalie positions za adui, tuangalie activities za adui, na tulianza kazi hiyo mara moja. Commandos ndio waliompiga adui na kumuondoa katika lile eneo ambalo Idi Amin alikuwa ameteka na kuwezesha kurudisha mawasiliano baada ya field engineer kujenga daraja. Siri ya mafanikio kwanza ni mafunzo ya kutosha.
Inaomba sasa Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdulla, Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar, tukuruhusu uendelee na majukumu mengine.
Wakati tunaingia vitani, kuna brigade 208 ambayo wao walikuwa kabla ya kwenda vitani walikuwa na mafunzo ya brigade. Kwa hiyo hata walipoenda vitani walijitahidi sana kwa sababu walikuwa wamefanya mafunzo ya pamoja. Kwa hiyo mafunzo ni muhimu sana, ndio ilisaidia kwa kiasi kikubwa kuweza kushinda vita hiyo. Lakini pia hamasa iliyokuwa imetolewa kwa Watanzania wote, kila Mtanzania aliunga mkono vita hiyo, kila mtu alijitolea. Kwa hiyo hamasa iliyokuwa iliyotolewa ilisaidia sana kuwapa morali vijana kuweza kupigana vita hiyo. Mimi nawasihi vijana wawe wazalendo kwa nchi yao, wawe wazalendo kwa nchi yao, kwa sababu hatuna Tanzania nyingine, ni hii tulio nayo. Kwa hiyo tutunze amani tulio nayo kwa wivu mkubwa sana.